Mbele za Mungu, na umekuwa na toba halisi na ile kuwasamehe wengine, Mungu anakutolea njia. Haleluya. Anakutolea njia pasipo nini? Na njia. Kwa sababu ya ile toba yako. Na jinsi umekuwa na toba halisi kuweza kuwasamehe waliokukosea pia. Usiwabebe. Usiwabebe. Ndio maana hapo unaweza kukuta naongea labda fulani nimekasirika, nimechukia, kile anaweza kaja kukutana nimemkumbatia. Sio kwamba simbebi moyoni. Haleluya. Simbebi moyoni. Kwa anaporudi bado nitampenda tu. Maana Bwana akamrudisha. Haleluya. Haleluya. Sio kwamba wewe bwana ukisha mimi sikutaki, na msibisha msamehe. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima usamehe kwa maisha yako pia. Usamehe ndugu yako alikosea ngapi? Hata ukimjua mcheo wako alikuchawia, sio kazi yako kumhukumu, mwachie Mungu, msamehe. Afu Mungu anajua atashughulika naye vipi. Haleluya. Tatizo unakuta sisi tunashindwa kusamehe. Tatizo unashindwa kusamehe. Na Baba yetu wa mbinguni hawezi kusikia tunayomuomba msamaha. Au anashindwa kutusamehe na sisi pia. Kwa hiyo unakuta mwanadamu tunakaa sehemu moja, hatupigi hatua, hatufanikiwi kwa sababu tunachokiomba mbele za Mungu hatujibiwi kwa sababu hatujasamehe. Hatuna toba halisi ndani yetu inayofuata matendo mema. Lakini tuko na toba halisi, tukasamehe, tukafuatana matendo mema kwa maisha yetu ya kiroho. Ndio tumwambia Baba mbinguni neno lote analisikia na anatujibu. Haleluya. Tuombe Mungu tusamehe na anatusamehe pia. Haleluya. Twende haraka haraka. Mathayo 6:12 hadi 15. Mathayo. Kitabu cha Mathayo 6:12 hadi 15. Soma.
Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao, ili waonekane na watu kuwa wamefunga.
Anasema tena
Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso.
Mathayo
Mathayo 6:16.
mstari wa 12. Utusamehe deni zetu.
Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu.
Tuwasamehe. Angalia, utusamehe deni zetu kama sisi tuwasamehavyo wadeni wetu. Wadeni wetu. Kumbe kuna mtu anaweza unamdai, afu kwa mtu unamwambia nimekusamehe deni. Ana upendo ulionao. Ana upendo ulionao. Mama umeshajua kabisa huyu ndugu yangu, rafiki yangu, hii deni tayari hawezi kunilipa. Hali ya maisha yake yameshakuwa mabaya na hataweza. Na sitaweza kuweka uadui mimi na yeye kwa sababu ya deni. Baada ya kuhakika kwamba kweli maisha baada hataweza kunilipa. Unanielewa mtu wa Mungu? Hataweza kunilipa. Umemwona kabisa kwamba hana uwezo kunilipa, lakini namdai deni hili. Na kwa sababu unampenda Mungu, unataka Mungu ajibu maisha yako pia. Unaambia sitaki, unasema sitaki kufanya uadui, kujenga uadui mimi na huyu ndugu yangu. Na msamehe deni wangu. Naomba nimekusamehe deni lako. Umemsamehe kabisa. Lakini unajua kwamba pia ili na babako wa mbinguni afanyaje? Akusamehe pia. Kwa sababu hakuna mwanadamu aliyokamilika mbele za Mungu. Ndio maana wakati wote tunakuwa mbele za Mungu kwa toba na kwamba Mungu, najua kuwaza kwangu, kunena kwangu, matendo unajua yapo ambayo niliyafanya hayakupendezi Mungu, inakuomba unisamehe Mungu wa mbinguni. Sasa kama una uwezo wa kusamehe wengine, wewe utasamehe wewe? Unafika maadui kumshindilia mwenzio, sasa nitamfunga tu huyu. Huna moyo wa msamaha. Au baadaye unatoka kwambia Mungu nakuomba hili, naomba nisamehe. Lakini Mungu akiangalia, mbona ulishindwa kumsamehe ndugu yako yule? Na ulijua kabisa hana uwezo wa kuweza kufanikisha kukulipa hiki unachomdai. Watu wa Mungu tunaenda vizuri. Tunataka tumuone Yesu Kristo maisha, tutembee katika maisha ya Kristo ya wokovu.
Katika Mungu. Haleluya. Tuwe mfano mbele za wanadamu. Haleluya. Tuwe barua mbele za Mungu, tuwe kielelezo kwa Yesu Kristo. Haleluya. Kwamba hawa wamekombolewa na Yesu Kristo na maisha yao kweli tunayaona jinsi yanayotembea na Yesu Kristo. Haleluya. Maana tunaweza kuona mafanikio maisha yetu, Mungu tunabarikiwa pia. Tunatembeaje na maisha yetu ya kiroho? Tunasameheje wadeni wetu? Au tunamtesa, kumfuatilia, kumsumbua, wakati wewe peke yako unajua msalaba yako inakusaidia, inakushuhudia kwamba huyu kweli hana uwezo wa kulipa ile deni, maana tayari maisha yake kidogo hayako sawa. Unajua hilo, lakini sasa hakuna, sitakubali. Sema mwambie mwenzako hapana. Mwambie mwenzako hapana. Tusiwe hivyo. Tuwe na moyo wa Mungu wa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Sasa utusamee madeni yetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Mstari wa 13. Na usitutie majaribuni,
Lakini utuokoe na yule mwovu,
lakini utuokoe na ule mwovu.
kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amina.
Amina. Mstari wa 14.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Angalia, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi. Unaona kanuni ya wokovu inavyotembea? Naona inavyotembea. Haleluya. Ndio maana tunakataa sisi.